Leo tulikuwa na sensitization program ya kusensitize madereva kuhusu awareness ya vile kutakuwa na safety kwa barabara, na siku ya leo imekuwa ni mzuri sana kwa sababu watu ni kama wamekuwa kwa kukua refreshed vile watakuwa wakifanya barabarani, ndio usalama ukue pale na vile watadhibiti haya magari, ndio tupunguze ajali ama mambo ambayo huwa yanatokea na carelessness ama recklessness ama pia worthiness ya gari kukua pale kwa barabara. Na pia siku ya leo imekuwa ni mzuri sana kwetu. Hata kama kuna mambo yenye yalitokea hapo, watu wamekuwa sensitized ati kuna mambo mengine ambayo wanastahili kufanya beyond driving, that is, wako na familia zao zenye ziko pale, kuna abiria wenye wako pale wenye wanastahili pia kutiliwa maanani, na pia kuna wenye magari wenye wanastahili kuheshimiwa kwa sababu hao ndio wamefanya hiyo sekta ya matatu ikakuwa financed, na pia hiyo ndio inafanya pia sisi tunapata pesa zetu na watu wengine wanafika mahali penye wanastahili kufika. Pia siku ya leo niko na furaha sana kwa sababu wakubwa wetu walikuwa hapa na wamekuwa wa msaada mkubwa kwetu, na tunashukuru kwa sababu waliita watu wa NTSA wenye tuko nao hapa siku ya leo, wakatufundisha jinsi ambavyo tunastahili kukaa kwa mabarabara. Hawa madereva wetu pia wenye wako hapa wamenifurahisha sana kwa sababu siku ya leo wamekubali kuungana pamoja nasi, ndiposa tukaweza kukuwa na mkutano mzuri. Though umekuwa mfupi, lakini tumesoma mambo makuu sana ambayo wengine wetu hawakuwa wanajua, na kama kuna wenye walikuwa wanajua wakakumbushwa. Challenges zingine zenye tuko nazo kwa barabara ni kama vile kuna kama magari yenye yanaegeshwa kwa barabara kama hizo trailer zile zinawekwa kwa barabara na inakaa hata siku 2, 3, 4, hata 5 ama hata mwezi, kama yenye ilikuwa imekaa pale hivyo Salgaa, kuna ingine ilikuwa imekaa pale hivyo Subukia, kuna ingine ilikuwa imewekwa pale Sagana yenye ilishikwa na kwa sababu ya sigara. Sasa tulikuwa tunaomba kama itawezekana, hizo magari immediately zimekuwa haziwezi enda tena, kunakuwa na towing and recovery, kwa sababu nyingi zao zinasimama mahali kwenye ni kwa black spot na hakuna kitu yenye inaweza wekwa pale, kwa sababu si lazima waangushe matawi chini ama life savers. Pia hata sometimes kunawekwa hizo life savers, upepo inakuja inazibeba, zingine zinaibiwa. Sasa hiyo lori ikisimama hapo hivyo kwa barabara inakuwa ni black spot, inapata imegongwa na matatu. Tena kuna kitu ingine imekuwa common sana, especially hii route ya Sagana, kutoka Sagana, Makuyu, route ingine ya Makutano, Karatina, kuna watu, kuna hizi gari za miraa zimeangusha gari nyingi sana, especially this month of the previous month of December, kwa sababu hayo magari ni kama wanakuwa above the law. Hao watu immediately tu ametoa hiyo gari yake hivyo, haezi rudi tena. Huwa anakadiria wewe ni lazima uingie kwa mtaro ama ufanye vile utafanya, lakini yeye ni lazima apite. Tena hilo jambo tungependa tusaidiwe, kwa sababu hawawezi kuwa wanabeba miraa na hata ni mihadarati tu wamebeba na sisi tumebeba abiria. You cannot compare lives of people with cat. Sasa ni lazima hilo jambo pia, ama tunaomba tutalazimisha, tunaomba the concerned authority, that is Kenya, KeNHA, wajaribu vile watafanya hayo magari ya miraa yadhibitiwe pia, kwa sababu maisha ya watu haiwezi ikalinganishwa na miraa hata kidogo. Tunastahili hiyo jambo pia liangaliwe. La kutamatisha kabisa, kuna watu wanaitwa wa pikipiki. Hao watu the moment amegonga gari, yeye hataki kugharimika. Lakini yeye akigonga tu gari, akigongwa tu na gari hivi hata ni kidogo, jukumu lake yenye ama kitu yenye huwa wanafanya haraka ni kuhakikisha hiyo gari imechomwa. Especially gari zetu za matatu, watu wa pikipiki wanazichukia sana. Pia hilo jambo linastahili liangaziwe ama lizungumziwe, ndio magari yetu yaache kuendelea kuumia. Kwa sababu haiwezi maliza siku 2 kama hujasikia dereva amesema nimenunua taa mpya imegongwa na pikipiki. Na pikipiki ni ngumu sana kuipata hiyo namba yake, kwa sababu unapatanga ingine imeandikwa KMCA, ni karibu ikuwe ni kama jina ya kanisa mrefu kabisa. Sasa hiyo jina huwezi ukaishika mara moja na amekugonga na amepotea. Pia hilo tusaidiwe na authority yenye iko concerned ama yenye inahusika.
Niko kwa 2NK kama driver na nina appreciate this day kwa sababu tumefundishwa mambo mingi kuhusu safety, kuhusu kujijua, kuhusu vile tutazingatia sheria za barabara, na nimefurahia kwa sababu tumekuwa na watu wa NTSA wametuongelesha na sisi tumeongea wenyewe kwa wenyewe, tukaona umuhimu wa usalama wa barabara ili tupate kuzingatia sheria. Mwito wangu kwa madriver wengine ni wakuwe na characters zile za judgment iwe mzuri, Wakuwe na alertness kwa barabara, wakuwe wao ni watu ambao wako na skills ili tuweze kuokoa maisha yetu na watu wengine. Challenges zenye ziko kwa barabara ni mingi, kwa sababu watu wa matatu ni kama wanakuaga hawapendwi sana na watu wengine. Unaweza kuonyesha mtu amekosea, yeye anakublast, hajui wewe uko na experience zaidi ndani ya barabara. Kwa hivyo sisi kwa sababu tumefundishwa kuwa watulivu, huwa hatubishani na wao. Tunawapatia nafasi, wanaendelea. Na kama ni challenges katika hii kazi iko, juu saa ingine tunabeba usiku na hatubebi watu wazuri. Saa ni Mungu tu anatusaidia. Ninaona wakubwa wetu wanatusikiza. Though saa zingine drivers tuko na challenges, kwa sababu wewe unafaa utii, unakosa kutii, lakini ni kutoelewa. Mtu akielewa tunaona mabadiliko na wanakuwa wazuri.
Chairman wa 2NK SACCO. We are here today for a purpose. Allow me, on behalf of the 2NK fraternity, to say that to send our condolences to the families of the bereaved, to the bereaved families, out of the vehicle that happened to have an accident around Bungoma from one of our vehicles. Now, let me say that we are with those families and we are pitiful, very much pitiful about what happened. And it did not have been our wish for such a thing to happen. And that is why, primarily why we are here, so that we can talk to each other and see how we are going to make our way forward. We had a sensitization to forum today with our drivers, where we had to talk to one another and have the drivers also give their views on the work that they normally do. And as some of them have talked just here, we have had a very, very, very fruitful meeting. This is not the first meeting that we have held. It's only that we have not held one of late because of the COVID-19. Because the stress was that there were no meetings to be held anywhere. But we have now seen why once in a while we should have these meetings as we used to before. So we have one in Nyeri today. We have another meeting that is going on like this one in Nakuru, so that we can have drivers from Nakuru, Eldoret, and those who are near that side also benefit from the same forum. In terms of compliance, let me say, we have been recorded as one of the best SACCOs in Kenya, according to compliance performance. But let me say this is just an accident that happened, and we cannot 100% say that it was caused by our driver, because he met an obstacle on the barabara, a stationary lorry, which probably ought not to have been parked where it was parked. And maybe due to time factor, because it was during the night or very early in the morning, there was problem of sight. And I would also appeal to the relevant authorities to see that when these lorries or vehicles have a problem on the roads, they should be removed immediately to avoid such a thing happening again. Because especially lorries, when you see the backlights, you sometimes tend to think that the lorry is on motion, only to find that it is stationary, When you have very few meters from it, because the driver had even tried to swap the vehicle from the lorry, but he managed, a fraction of the vehicle was away from the lorry. The other fraction was within the body of the lorry. So you can see, were it not for the fact that that lorry was there, probably the accident could not have.